Pata habari zetu kwa haraka, bonyeza subscribe kisha alama kengele itakayokujia. King for the best quality.
Ebana, tumepokea taarifa mbaya, taarifa ya msiba mzito, taarifa ya masikitiko, taarifa ya majonzi. Ni taarifa ambayo natumaini hata wewe mfuatiliaji wa King Po TV utakwenda kuhuzunika kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu ni mtu muhimu sana ambaye ameweza kututoka kwa siku hii ya leo. Tafadhali sana ungana nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa video hii hapa, lakini usisahau kabisa kuweza kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, lakini pia kubonyeza alama ya kengele itakayokujia. Kwa kufanya hivyo utakuwa mtu wa kwanza kabisa wa kuweza kupata habari zetu kwa haraka zaidi. Kule Instagram tunapatikana kwa jina la KingPo_TV, lakini kwa Facebook tunapatikana kwa jina la King Po. So ukiadi friend tutaconfirm faster, lakini pia ukitufollow tutafollow back, and then kama utakuwa na ujumbe wowote wa maandishi usisite kabisa kuweza kututumia nasi tutakujibu, lakini sharti ni moja tu, anza na kutufollow and then sisi pia tutakufollow back, alafu tuma ujumbe wako, mambo yatakuwa poa kabisa. Poleni wafiwa, poleni sana kwa wale ambao wameweza kuguswa na msiba huu kwa namna moja ama nyingine. Kabla sijaenda mbali, niseme Mwenyezi Mungu ndiye mpangaji wa vyote. Anapoamua kutoa basi anatoa, lakini anapoamua kutoa basi huwa inakuwa hivyo. Jina lake lihimidiwe. Bana Watanzania, kama mlikuwa kama wewe ulikuwa ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa wakisafiri safiri kutoka mkoa mmoja kwenda mwingine, basi hutopata ugumu kuweza kukumbuka jina la Sumri. Kama unakumbuka vyema, kulikuwa na mabasi yaendayo mikoani kutoka Dar es Salaam, lakini pia yalikuwa yakiingia kutoka mikoa mingine nchini. Mabasi hayo yalikuwa yakifahamika kwa jina la Sumri. Sumri ni mabasi ambayo yaliweza kusifika kwa ukubwa zaidi, lakini pia ni mabasi ambayo yalikuwa yakisifika haswa kwa spidi, lakini pia ni mabasi ambayo yalikuwa yakisifika kwa huduma nzuri kwa wateja wake, na wengi walikuwa wakipenda sana kuweza kutumia usafiri wa gari la Sumri. Sasa tumeweza kupokea taarifa nzito za msiba. Huyu ni aliyekuwa mmiliki wa mabasi ya Sumri ambaye alifahamika kwa jina la Humud Sumri ambaye amefariki leo. Alikuwa mmoja wa wamiliki wa mabasi ya Sumri, Humud Sumri, ambaye amefariki dunia Agosti 9 jijini Dar es Salaam. Chanzo cha kifo chake bado hakijafahamika na anatarajia kuzikwa leo jijini Dar es Salaam. Bana, ni taarifa nzito, lakini pia ni taarifa ambayo ina mengi maajabu. Moja ya maajabu ambayo nimeweza kukuletea hapa, ningependa uweze kunitegea sikio lako, nipe sikio lako vyema kabisa uweze kujua maajabu ambayo yameweza kujitokeza katika msiba huu wa Humud Sumri. Kwanza kabisa labda nikukumbushe tu kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe hapo chini pia, lakini pia bonyeza alama ya kengele itakayokujia. Ukifanya hivyo utakuwa mtu wa kwanza kabisa wa kuweza kupata habari zetu kwa haraka zaidi. Moja kati ya mkoa ambao ulikuwa ukisifika kwa ukubwa zaidi pia ni mkoa wa Mbeya, ambapo magari ya Sumri yalikuwa yakifika kule, lakini pia moja ya abiria ambaye tuliweza kuzungumza naye kwa siku ya leo ameweza kuzungumza na jinsi ambavyo yeye ameweza kupokea msiba huu kwa upande wake. Ameweza kuzungumza mengi na ameweza kuzungumza kwamba Katika ubora wa mabasi ambayo yalishawahi kutokea katika taifa letu la Tanzania, basi ni miongoni mwa mabasi hayo ni Sumri. Kwa hiyo mtu mpaka anafika anakumbuka kile ambacho kilikuwa kimetokea kwa kipindi cha nyuma, basi kuna ukubwa wa mtu ambao umeweza kuonekana, japo hapa kati kipindi cha hivi karibuni alikuwa amepotea na kampuni la Sumri design kama lilikuwa limetokomea, kwa sababu siku zote biashara ina mwanzo na mwisho, kitu chochote kile kina mwanzo na mwisho, lakini tunaangalia ile impact ambayo aliweza kuitoa kipindi kile ambapo Sumri ilikuwa ipo katika trending kubwa sana. Matokeo kipi ambacho kiweza kujitokeza kwa kipindi kile ni kwamba pia hata taifa letu kwa namna moja ama nyingine walikuwa wakifaidika kutokana na zile kodi. Kama ambavyo tunajua siku zote biashara kubwa kama ile pale haiwezi ikakosa kutoa kodi kubwa. Kwa hiyo nikasema kwa namna moja ama nyingine Sumri Humud aliweza kuchangia pato la taifa kwa ukubwa sana, ambapo pia pato hilo huenda lilikuwa limeweza kusaidia mambo mengi zaidi, lakini pia aliweza kurahisisha hata biashara kutokana na the way ambavyo usafiri wake ulikuwa ni usafiri ambao ulipendwa na watu wengi, kwa hiyo hasa wafanyabiashara. Kwa hiyo mfanyabiashara alikuwa akitaka kufika eneo kwa muda wa haraka chap, basi alikuwa akitumia mabasi hayo kwa ajili ya kuweza kufanya mambo yake kwa wepesi na kwa haraka zaidi. Lakini yote yote ni kutokana na Humud Sumri, the way ambavyo aliweza kupambania kampuni lake na kuweza kusababisha mambo ambayo ameweza kuyasababisha. Kwa hiyo kwa taarifa ambazo tumeweza kupata mfuatiliaji wa King Po TV ni kwamba atazikwa leo jijini Dar es Salaam, lakini bado chanzo cha kifo chake hakijajulikana. Ila tupata habari hiyo kwamba atazikwa leo, na hata pia umauti umemkuta akiwa jijini Dar es Salaam. So wewe kama mfuatiliaji wa King Po TV, ningependa tuweze kushare mawili matatu hapo chini, sehemu nzuri kabisa ya kuandika comment, niambie the way ambavyo wewe umeweza kupokea taarifa hii hapa ya kifo cha Humud Sumri aliyekuwa mmiliki wa mabasi ya Sumri. Kwa upande wako wewe unalipi la kuweza kuzungumzia? Basi hapo chini sehemu nzuri kabisa ya kuandika comment. Usisahau pia kuweza kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, lakini pia kubonyeza alama ya kengele itakayokujia. Kwa kufanya hivyo utakuwa mtu wa kwanza kabisa wa kuweza kupata habari zetu kwa haraka zaidi. Nenda kule Instagram pia tunapatikana kwa jina la KingPo_TV, lakini kwa Facebook tunapatikana kwa jina la King Po. So kiadi friend, utatisha balaa. Mimi sina la ziada, ni kushukuru wewe hapo ambaye ulikuwa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa video hii hapa. Niseme Mwenyezi Mungu akubariki, lakini pia Mwenyezi Mungu akupe rehema zaidi na akufungulie milango ya mafanikio uweze kufanikiwa zaidi. Nakupenda sana as you love me, lakini tafadhali sana jaribu kuweza kumtumia linki rafiki yako, kipenzi chako, mtu wako wa karibu, mtumie linki, mwambie kuna King Po TV ina habari moto, ina habari njema, ina habari nzuri, kwa hiyo tuweze kuzifuatilia kwa pamoja. Lakini mkumbushe kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, lakini pia kubonyeza alama kengele itakayokujia. Na hii ni King Po TV, the best quality.